Mfano wake ili mwanadamu akae pamoja na mzee wa siku. Nisikie amina ya kelele za shangwe, maana kelele ya shangwe inaashiria ya kwamba ulikombolewa na Mungu, haujakombolewa na mwanadamu. Ukiamini ya kwamba Yesu ndiye aliyekuja akafa msalabani, akalitoa ile jiwe la kaburi likaviringishwa, akatokea mwanaume, yeye aliyetokea katika ule ushindi mkuu akasema imekwisha. Ukiamini kwamba ndiye aliyemaliza kwa ajili yako, hebu simama mpigie makofi. Haleluya, haleluya. Moyo wangu una furaha kila wakati ninapofungua ukurasa unaomhusu Yesu. Nikifungua ukurasa unaohusu maisha yangu, huwa naweza nikawa na mawazo. Nikifungua ukurasa unaohusu maisha ya familia yetu, ninaweza nikahuzunika. Nikifungua ukurasa unahusika na taifa la Tanzania, wakati mwingine naweza nikawa na mawazo, lakini nikifungua karatasi inayomhusu mwanaume Yesu, raha yangu inaendelea kuwa nyingi, amani yangu inaendelea kuwa nyingi, maana ukurasa wa Yesu ni utoshelevu wa maisha yangu, maana ukurasa wa Yesu ni utoshelevu wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote akiingia kwenye kurasa ya Yesu, ameingia mahali pa raha, ameingia mahali pa amani, ameingia mahali ambapo yeye anaweza akakaa akatulizwa na mzee wa siku. Mzee wa siku anaweza akaiacha enzi akaja akamtafuta mwanadamu ili ampatie raha. Nisikie mtu mmoja anasema raha ya kweli yatokana na Yesu. Kila mwenye Yesu ana raha, raha inayodumu. Kila aliye na Yesu ndani yake, ziko chemichemi za uzima ambazo zinatokea ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe. Hebu mtumishi wa Mungu nisome kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 5 hadi wa 10, mstari wa 5 hadi wa 7, alafu ruka nisome 10 hadi 15.
Amina. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 5 mpaka wa 10 pale. Neno la Mungu linasema 5:7.
5, 7 alafu 10, 15.
Okay. Neno la Mungu linasema, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Mstari wa 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanaye pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Mstari wa 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji haya,
Rudia mstari wa 14 vizuri mtumishi.
mstari wa 14.
14.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Yeyote atakayekunywa maji ambayo Yesu anayatoa, Biblia inasema kwamba ataona kiu nini? Milele. Lakini hapa tunajifunza habari ya mtu mmoja anaitwa mwanamke Msamaria. Siku moja Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, wakati Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, watu wa mitambo vyombo vyenu vinanichanganya. Wakati Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, akafika katika kisima cha Yakobo. Wakati amefika kwenye kile kisima, Biblia inasema ya kwamba katika yale maeneo ambayo Yesu alipokuwa amefika pale akakaa, akaja mwanamke aliyekuja kuteka maji. Wakati mwanamke alipokuja kuteka maji, Yesu akaanza kuongea na yule mwanamke. Wakati Yesu alipoanza kuongea na yule mwanamke, Yesu akamtaka yule mwanamke Msamaria ya kwamba amsaidie maji. Na ilikuwa ni kanuni ya kwamba Wayahudi na Wasamaria, ilikuwa katika kanuni zao walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana wala kushirikiana. Sasa wakati ule, wakati mwanamke alipokuwa amefika mahali pale, Yesu akawa amemwomba maji ili Yesu aweze kunywa maji. Na nina uhakika kwamba lengo la Yesu alikuwa ni kunywa maji, lakini lengo la Yesu ilikuwa ni kuweza kupata nafasi ya kuongea na huyu mwanamke. Maanake ndani ya mwanamke kuna kitu ambacho Yesu kamanda wa manyota alikiona ndani ya yule mwanamama. Wakati ameendelea kumwomba maji ya kunywa, Biblia inasema kwamba yule mwanamke akamwambia hilo haliwezekani, maana yake Wasamaria na Wayahudi hawachangamani. Sema hawachangamani. Wakati Yesu alipokuwa ameambia hayo maneno, Yesu akamjibu yule mwanamke akamwambia, laiti ungelijua ya kwamba ni nani akuombaye maji ili apate kunywa, ungemruhusu na ungelimpatia maji. Maana kila anayeteka maji kwenye kisima cha Yakobo anaendelea kuona kiu, maana yake anakuwa mtumwa wa kisima. Lakini kila ambaye na uwezo wa kumpa maji, akiyanywa maji yanayotoka ndani yangu, akiyanywa maji ambayo yametolewa na Yesu, hataona kiu milele. Maanake kuna vitu ambavyo mwanadamu au mtu anaweza katengeneza mazingira ya kuvipata vikawa vina uwezo kukatika. Unaweza ukatafuta mali zako mwenyewe kwa kipindi fulani, lakini baada ya muda zikakatika. Lakini maandiko yananiambia kwamba Yesu akamjibu yule mwanamke Msamaria akamwambia hivi, mwanamke nisikilize, mimi ninayo maji ya uzima ambayo nikimpa mtu yanabubujikia uzima ndani yake. Kuna vitu ambavyo mwanaume anayeitwa Yesu anavitoa. Yesu akitoa kitu ndani ya mwanadamu, iko kitu akikatike. Vya wanadamu vinakatika, lakini vya Yesu avitoavyo havikatike. Kama ni amani, unaweza ukaingia patano na mwanadamu mwenzako. Wakati unaingia patano na mwanadamu mwenzako akalivunja agano, lakini Yesu akifanya agano na mwanadamu, yeye alivunja agano, bali analitunza. Akiahidi kwa habari ya amani, yeye haitanguaji amani, bali anaitimiliza amani. Maandiko yananiambia kwamba wakati alipoendelea kuongea na yule mwanamke, akamweleza yule mwanamke habari ya mambo yake yote aliyoyafanya. Na wakati alimweleza yule mwanamke habari ya mambo ya maisha yake, Biblia inasema kwamba yule mwanamke akamuuliza, akamwambia, Bwana, je, wewe ni nabii? Je, wewe ni nani? Mbona umeniambia mambo ya maisha yangu? Oh, Yesu akaona hilo swali bado halitoshi, akamwambia mwite mume wako. Akamwambia sina mume. Yesu akaendelea kumfunulia yale maisha yake ya siri, kama ambavyo jioni ya leo nataka nikwambie kwamba yako mambo mengi ambayo ni siri, ambayo yamkini rafiki yako hayajui, lakini yuko Mungu aliye hai anayajua. Huyo Mungu aliye ambaye anayajua ndiye ambaye anataka kusaidia. Yesu anataka atembee kwenye siri za mwanadamu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, nasema hivi, Yesu shauku yake ni atembee kwenye siri za mwanadamu, alafu amsaidie kwenye mambo ya siri zake. Yamkini naongea na mtu mmoja yuko mbali sana, ana kanuni ya kwenda kwa waganga, ana kanuni ya kwenda kwa watu wasioamini, nao wamemdanganya, wamemtapeli, wamemaliza fedha zake, amekaa kimya wala hasemi. Ni kwa sababu akisema anaona aibu, lakini yuko mwanaume anayeitwa Yesu, anaangalia vinavyoleta aibu ili alete suluhu ya aibu. Ni nani mpango wa aibu? Anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni mpango wa aibu. Wako watu fulani kipindi cha maisha ya Yesu walimkamata mwanamke mmoja aliyekuwa ni kahaba, wakamfumania akiwa na zini. Wakati wamemfumania akiwa na zini, wakaona yule mwanamke lazima tumwaibishe. Wakamchukua yule mwanamke wakampeleka kwa Yesu. Walipompeleka kwa Yesu, wakizania ya kwamba Yesu atamhukumu, lakini Yesu akamwambia, ambaye hajawahi kutenda dhambi au wa kwanza kupiga jiwe.
Nataka nikwambie kuna aibu ya mkini ambayo watu wanaokuzunguka wamekutengenezea mazingira ya aibu na wamekupeleka kwa watu waliokoka wakidhani kwamba na wao watasimama katika upande wa kukusengenya wewe. Nataka nikwambie jioni ya leo, yuko mwanaume wanaume anaitwa Yesu Kristo, anashughulikia mahali ambapo wanadamu wakuangilia ili uanguke, yeye anahakikisha unasimama. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi, Biblia inasema ya kwamba walinisukuma sana ili nianguke, lakini sikuanguka kwa sababu Bwana alikuwa upande wangu. Wala kusukuma uanguke, lakini kama uko na Yesu hautaanguka. Wataanguka, watakuacha. Aliye na Yesu anasimama milele. Aliye na Yesu anasimama milele. Wanadamu wakuache, lakini Yesu hawezi akamwacha aliyemuita, katika jina la Yesu aliye hai. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda mengi maishani. Oh, nampenda huyo Yesu huyo ambaye ni wa Galilaya, aliyetembea kwenye kingo za Galilaya. Nikitafakari habari zake, kuna mahali ambapo nilifika kwenye maisha yangu niliyowazia kwamba watasimama upande wangu, wakaondoka, lakini Yesu hakuondoka. Yesu hakuondoka. Kuna wakati mwingine kwenye maisha unaweza ukafika ukawaza ukasema, mbona duniani kama niko mwenyewe? Jambo ni moja tu, ni kwa sababu Yesu hakupata ile nafasi au kupata nafasi ya kupewa maji na Yesu. Leo unalia njaa, ni kwa sababu chakula chako watafuta kwa mikono yako mwenyewe. Ruhusu utafute pamoja na Yesu. Ukitafuta pamoja na Yesu, yeye atahakikisha kwamba chochote kinachotaka kudhuru kazi ya mikono yako, yeye atakitetea. Usijipiganie mwenyewe mwanadamu, hauna uwezo wa kujitetea mwenyewe. Mruhusu Yesu akutetee kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo mengi ya watu wanaoyapitia ni kwa sababu wanajiteteaga wenyewe, lakini yuko Mungu ambaye ni mtetezi, yuko Mungu ambaye anaitwa Jehova Nisi. Maana neno Jehova Nisi, Bwana ni bendera yangu, Bwana ni ushindi wangu. Maana inapotokea vita, namtambua Jehova Nisi ya kwamba hiyo vita siendi mwenyewe. Isaya 42:12 kuendelea, maandiko yanasema Bwana atatokea kama shujaa, akitokea kama shujaa atawatenda adui zake mambo makubwa. Ninachojua ni kwamba adui za Mungu ni adui zangu, adui zangu mimi ni adui za Mungu, na kama adui zako ni adui za Mungu, unamhitaji Yesu apambane na hiyo vita ya maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yeremia, nisomee Yeremia. Sikiliza vizuri hapo, naenda kumaliza sio muda mrefu.
Amina. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, maana Bwana asema hivi,
Maana Bwana asema hivi,
kama nilivyoleta mabaya makuu
kama nilivyoleta mabaya makuu
haya yote juu ya watu hawa,
haya yote juu ya watu hawa,
vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote
vivyo hivyo nitaleta mema hayo yote. Sikiliza vizuri kwambie, wakati mtu anapokuwa yuko mbali na Mungu, kuna mabaya yanamfuata, kuna mikosi inamfuata, kuna matatizo yanamkimbilia.
niliyowaahidia.
Ndio maana shangaa mtu amelala anakimbizwa na nyoka akiamka yuko kitandani. Maana yake usingizi wako ni wa taabu, usingizi wako ni wa shida. Kama siku moja mtu mmoja kalala, kaota sio amekamatwa na dude gani, karuka kwenye kitanda kapiga kichwa chini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hauna Yesu. Kama ungekuwa na Yesu, pia nasema kwamba kwa maana kwake hakuna usiku kwa Mungu aliye hai. Maana yake wewe unalala, yeye anaamka na kulinda wewe. Lazima uelewe kitu cha msingi sana kwamba kuna mahali ambapo wewe ungetakiwa uende wewe ili ujitetee wewe, lakini ukiwa pamoja na Yesu, Yesu anaenda na kutetea wewe. Maana haki yetu haiko kwa wanadamu. Haki ya mwanadamu aliye hai aliyeokolewa yapatikana Kwa Yesu Kristo. Na kama haki yetu iko kwa Yesu Kristo, lazima tumtafute mwenye haki yetu. Lazima mwanadamu utafute mwenye haki yako. Ukimpata mwenye haki yako, yeye atatengeneza njia ya kutokea mahali pa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa mbali na Mungu aliye hai, changamoto zinaanza kufuata, mikosi inaanza kufuata. Ulikuwa na biashara inakufa. Ukifikia kiwango fulani cha fedha, basi inakuwa ndio ukomo. Kwa nini? Kuna mtu amekosekana mahali hapo. Biblia inasema kwamba Yesu ni mwisho wa mambo yote. Kama ni laana, Yesu ni mwisho wa laana. Kama ni dhiki, Yesu ni mwisho wa dhiki. Kama ni mtabu, Yesu ni mwisho wa tabu. Maana yake jawabu la mambo yote ni Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu una jawabu la mambo yako yote. Na ndio maana akiwa msalabani alisema ya kwamba imekwisha. Nini maana imekwisha? Maana yake hayo yote yamemalizika. Ili hayo yamalizike, jambo ni moja, Yesu akae moyoni. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, oh, mambo sawa sawa. Hebu tuone namna hii. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzi, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sitaogopa, sitaogopa, ninaye Yesu moyoni. Oh, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani ya moyo, ukimuhakikisha ya kwamba wewe upo na yeye. Nataka nikwambie jioni leo, kuna vitu vinakatikaga vyenyewe, kuna matatizo yanaishaga yenyewe. Changamoto ya mwanadamu ni kwamba sehemu ya Mungu unataka uifanyie kazi wewe. Kwa nini usimruhusu Mungu akachukua nafasi yake akaifanyia kazi, wewe ukabakia kwenye nafasi ya kwako? Sasa unampaje? Mpe Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, maanake yeye anaingia kwenye nafasi inayomhusu, anaikalia, alafu anakuambia mwanangu, nenda na wewe hata ukamilifu. Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maana neno dahari nini? Ukamilifu wa umri. Maana yake miaka yako tokea unazaliwa hata ukiwa mzee, anasema nitakuwa na wewe. Nani anaweza kukaa na wewe miaka yote? Ni mmoja anaitwa Yesu. Tena si Yesu tu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Duniani kuna dini 12. Duniani kuna dini 12. Katika hizo dini 12 zina waanzilishi wake. Hao waanzilishi wake katika hizo dini zote, wengine wote 11 waanzilishi wake wote wamekufa. Mifupa yao mpaka sasa hivi iko kaburini. Lakini mwanzilishi wa Ukristo, nasema hivi, duniani kuna dini 12. Kuna Hinduism, kuna Buddha, kuna Islamic na kadhalika. Lakini katika hizo zote, wote wengine wamekufa, wako kaburini mpaka hivi ninavyoongea. Lakini mwanzilishi wa Ukristo alikufa akafufuka. Alipofufuka akachukua funguo za mamlaka. Kwanza akaenda kuzimu. Alipoenda kuzimu akamuuza shetani, akamnyang'anya funguo za mamlaka za kuwafanya wanadamu watumwa wa dhambi. Alipochukua funguo za kuwafanya wanadamu watumwa wa dhambi, Yesu akatoka pale ndani ya kaburi. Kaburi likashindwa kumzuia Yesu. Kaburi liliposhindwa kumzuia Yesu, akaondoka akiwa mbinguni, akiwa na mwili na damu. Nataka nikwambie kwamba ukiwa na Yesu ambaye sio maiti, tunaye Yesu wa siku ya tatu, yule Yesu aliyefufuka. Yesu wetu hayuko msalabani tena. Yesu wetu hayuko kwenye mateso tena. Yesu wetu hayuko kwenye mijeledi tena. Amefufuka Yesu, amefufuka Yesu. Tuliye naye anaishi Bwana. Yesu wetu anaishi, sio mfu kama wengine. Yeye anaishi na anaishi milele. Na alisema ya kwamba naenda kwa Baba, ninawaandalia makao ili nilipo na ninyi muwepo. Manake baada ya mambo haya yote, baada ya utumishi kama huo, tuna Jiandaa kwenda pamoja, kukaa pamoja na Yesu. Sijui wengine watakaa na nani, maana waanzilishi wao wamekufa, lakini sisi tunaye tunaenda kukaa naye. Alikuja duniani akaishi kama mwanadamu mwingine, lakini sasa hivi yuko enzini katika sehemu za juu za mawingu. Yeye amekaa mahali pale, na akiwa amekaa mahali pale anasema kwamba wanangu, jipeni moyo, nimeshinda dunia nanyi mtaishinda. Ili uishinde dunia, mpokee Yesu. Yesu ni mwisho wa matatizo. Yesu ni uwezesho wa kukupa namna ya kuishinda dunia. Unateswa na dunia, unasema unakuwa dunia, na tumeshuhudia siku zote makaburi yamewatafuna watu, hakuna aliyeweza kuila dunia, lakini mwenye uwezo wa kuishinda dunia ni mtu mmoja mwenye Yesu. Tena si Yesu tu, sio Yesu wa dhehebu, Yesu Kristo anayeishi milele, ambaye anakaa ndani ya mtu. Kituo cha Yesu ni moyo, kituo cha Yesu ni mawazo, kituo cha Yesu maandiko, kituo cha Yesu ni uhai wa mwanadamu ndani ya mtu aliye hai. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mwokozi wetu asifiwe sana. Yeye aliyekufa mara moja akasema sifi tena mara nyingine. Nimekufa mara moja, nimemaliza kazi yote. Yesu alipokufa mara moja alimaliza laana ya ulimwengu mzima. Tanzania tuko zaidi ya milioni 60, lakini kifo cha mtu mmoja kilimaliza dhambi ya Watanzania wote. Wewe kwa nini uliye na dhambi? Kwa nini uhangaike na hiyo dhambi muda wote? Nataka nikwambie hivi, Yesu alimuona mwanamke aliyekuwa kahaba, yeye akasitiri. Wanadamu watamnyosha vidole, wangepiga mawe kwa torati, lakini kupitia neema ya Yesu Kristo anawakumbatia wote. Kuna mtu aliitwa mwana mpotevu, alipoamua kurudi nyumbani, baba yake alimlaki, ikiwa ni sura ya Yesu, kwamba kila anayeamua kurudi nyumbani baba anamlaki. Ili Yesu akulaki, ili Yesu akulaki, lazima ukubali kwenda nyumbani kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye hai akikaa mbinguni akiangalia kusanyiko kama hili, anasema nataka mtu mmoja tu. Sema mtu mmoja kwa shauri ya Yesu. Huyo mtu mmoja Yesu akimpata, mbingu zinasimama, wanaanza kusifu, wanaanza kuimba, wanaanza kucheza, wanaanza kuruka. Jioni ya leo, jioni ya leo, kama isivyo Bwana, ninatamani Mungu aliye hai ajitengenezee watu, wale watu ambao wanasimama badala ya Yesu wakiwa duniani, wao ni picha na taswira ya Yesu. Walioko duniani, waliokolewa na mwana wa Mungu aliye hai, wakiwa wanakaa duniani, wao wametembea na uungu. Na ndio maana kuna mahali tunatembea sisi, hatumuogopi mchawi, hatumuogopi mganga, haijalishi namba yake. Tunachojua ni kwamba tuliye naye ni mkubwa kuliko anayezunguka mazingira tulionayo. Maanake kila aliye na Yesu ana uwezo wa kupita mahali ambapo hapapitike. Nataka nikwambie hivi, nisikilize nikwambie, aliye na Yesu anajifunza kufanikiwa mahali ambapo wengine wanataka kufanikiwa wakashindwa, yeye kwenye nchi anafanikiwa. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, kama ukiwa na Yesu, kama wenzako walianzisha biashara wakashindwa, wewe unaanzisha biashara na unakuwa tajiri. Haleluya! Kwa nini? Yesu ndiye mtengeneza miundombinu. Changamoto ni kwamba wewe watafuta miundombinu ya kwako, mruhusu Yesu kutafutia miundombinu. Ngoja nikwambie habari moja. Kuna mtu anaitwa Petro kwenye Biblia. Siku moja Petro alikosa kodi. Alipokosa kodi akaenda kwa Yesu. Sema akaenda kwa Yesu. Akamwambia, mwalimu, huko wameniuliza kodi. Yesu akamwambia kodi tu, sema kodi tu. Akamwambia nenda baharini, sema baharini. Peleka nyavu baharini. Alafu samaki wa kwanza utakayemtoa, sema fungua mdomo. Bwana asaidie sana. Alipofungua mdomo akamwambia uko ndani ya mdomo wa samaki utakutana na fedha ya kodi yako. Haleluya. Tunaye Yesu anayepindua mambo. Yesu angalii kanuni za kibinadamu. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hatishwi na mipango ya kibinadamu. Wanaweza kukuambia kwamba vyuma vimekaza, lakini si kwa walio na Mungu. Kwa walio na Mungu vyuma havijakaza, vimekaza kwao, lakini kwetu ni laini. Ayakarabaketa leshapraya na mosia, manake tuliye naye yeye anajua kutengeneza visivyotengeneza.
Yesu ametengenezewa miundombinu ya kufanikiwa mahali ambapo wengine walishindwa kufanikiwa. Ngoja nikwambie, wakati watu wanamkimbia Goliati, kwa wale mliosoma Biblia, wakati watu wanamkimbia Goliati, Daudi aligeuka akasema, ni nani wewe unayetukana watu wa Mungu? Ni nani wewe? Sema, ni nani wewe? Wakati alipogeuka Daudi akasema, hapana, hakuna anayeweza kutukana jeshi jina la Bwana wa majeshi. Akasema, mimi sikujui kwa jina langu, mimi Daudi mtoto wa Yese, nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Yamkini wewe umeenda kwa jina lako mwenyewe, ndio maana unashindwa. Hebu turudi kwenye kule tulipotokea, tuende na jina la Bwana wa majeshi. Ukienda na jina la Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo, waliosimama mbele yako wanakuachia nafasi. Walimwachia Daudi nafasi, akamwendea Goliati. Alipomwendea Goliati, maandiko yananiambia kwamba Goliati alikuja pale na fumbo na nini na kadhalika, lakini Daudi akamwambia kwamba je, mimi ni kama mbwa unijie na fumbo na nini na kadhalika? Daudi akamwambia kwamba mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, uliyetukana majeshi yake. Daudi akamwangusha Goliati. Haijalishi Goliati alikuwa mtu wa vita kiasi gani, lakini kwa kuwa Daudi alibeba jina la Yesu, Goliati akaenda chini. Ni nani ni Goliati wako? Goliati wako ni nani? Libebe jina la Yesu. Ukilibeba jina la Yesu, Goliati wako anaenda chini. Haleluya. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Hey, Tukienda mashariki tuko na yeye, tukiangalia kulia tuko naye, tukienda kushoto tuko naye, kila ninapoenda niko na Yesu. Na hiki ndicho kinachonipa neema na nguvu ya kusimama, na ndio maana siogopi kumsema huyu Yesu, maana kila ninapoenda ananizingira. Siogopi kwamba usiku kuna nini, naweza nikatembea majira yoyote, maana niliye naye ni mwisho wa woga, niliye naye ni mwisho wa huzuni, tuliye naye ni mwisho wa mambo yote yenye udhaifu. Na ndiyo maana kwa kuwa tumeyapeleleza mambo haya, hii ni shauku yangu jioni ya leo, kwa maana nimechoka kuona wakati mimi nafurahi, wako wengine wanalia. Baba akaniambia, mwanangu nenda, nami nimekuja. Ningekuwa na uwezo wa kukuandikia mashairi, ningekuandikia mashairi nikuimbia ujue kwamba nimekuimbia. Ningekuwa nina uwezo wa kuigiza hata filamu ningeigiza ili ujue kwamba na mimi nimeigiza, ili nimeigiza habari ya Yesu. Lakini yote sina. Uwezo wangu ni kuyatamka ya maneno yenye ushindi mkubwa, ya kwamba hii furaha sitamani iwe yangu mwenyewe, natamani nao uingie. Waswahili walisema hivi, raha ya ngoma ingia uicheze. Mwambie mwenzako, raha ya ngoma ingia uicheze. Unaweza ukasema hivi, jamaa anaongea kitu gani? Ili ujue anaongea kitu gani, ingia ndani ya Yesu wewe. Ukiingia ndani ya Yesu utaelewa kwa nini kuna baridi namna hii, lakini vijana wanaruka mahali hapa ni kwa sababu wamemuelewa aliyewaita. Lakini kwa sababu tuliye ndiyo maana kila saa tunasikia kufurahi pamoja na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Napoelekea kuweka kalamu yangu chini ya jioni ya leo kama alama ya mwisho katika maeneo haya, nataka nikwambie jambo moja la muhimu sana, ya kwamba Mungu akiangalia mbinguni anakuangalia unateseka, unaumia, usiku haulali, nakwambia mwanangu, nimekuletea neema, nimekuletea neema, nimekuletea neema, nimekuja na msaada. Lakini Yesu raha, yani kitu kimoja nakishangaa, Yesu anakupenda lakini hawezi akavunja hiari yako wewe, hatavunja milele, hata kulazimisha. Na ndio maana hata sisi hapa sihubiri ni kushawisha, nahubiri nikwambie kweli vitu ambavyo ukiogopa utakutana navyo, kwamba amani itakuwa tele kwako, maisha bora yatakuwa ni ya kwako. Kwani ukiangalia hawa si wanapendeza? Mwambie mwenzako, hawajanielewa. Ukiwa na Yesu inalipa Bwana. Hawajanielewa, hawajanielewa. Kama uko na Yesu inalipa.
Okay, fine, sawa sawa sawa. Ngoja nikupe mfano, ngoja nikupe mfano. Unamwona yule kaka pale? Hebu muangalieni, muangalieni. Inalipa au ilipi? Maana ukiwa pamoja na Yesu inalipa. Mwambie mwenzako inalipa. Ili iwe inalipa, njoo umpe Yesu maisha yako. Maana yake watu wanakuangalia, wanakunyoshea vidole, ni kwa sababu hauna Yesu. Ukiwa na Yesu unabadilika kila kitu. Maisha yako yanageuzwa, tabia yako inageuzwa, uchumi wako unageuzwa. Ukiona naongea hapa ni kwa sababu Yesu amenitosheleza. Yesu ni kila kitu. Wanaweza kanyamaza watu, lakini baba yangu hajanyamaza. So naye mmoja ambaye hajawahi kunyamaza anaitwa Simba kabila la Yuda. Nina amani ya kufanya jambo lolote. Kwa nini? Yeye ni mwisho wa sheria. Wewe mpaka leo unateswa na sheria, unateswa na torati. Mungu mwenyewe hujakaa ndani yake, yeye mwenyewe hajakukubali. Unasumbuka tu na torati na sheria za watu. Jamani, jambo ni moja, Yesu hajakuja kwa ajili ya torati, ameleta neema iliyoko ndani ya torati. Kwa hiyo ukiwa na Yesu anakuingia kwenye neema iliyo sheria. Kazi ya sheria ilikuwa ni kuonesha dhambi, lakini kazi ya neema ni kukufanya uishi katika maisha ambayo sheria haikuumizi, lakini unampendeza Mungu aliye hai. Maanake hiyo ndio kazi ya Yesu. Maanake ukihangaika na torati, torati itakuhukumu. Haukusoma ilivyoandikwa ya kwamba andiko la ua, lakini roho ya uisha. Maanake ili roho yako iuishe, lazima umpe Yesu maisha yako. Maanake kuna mtu hapa anaweza kanisikia anasema, mtumishi, mimi Yesu namjua, maandiko nayajua. Mimi sikuambia habari ya maandiko, naongea habari ya mwanaume Yesu kuingia na uhai wako kukaa ndani yako. Unaweza ukawa na maandiko, lakini Yesu ndani yako ni marehemu. Nasema hivi, unaweza ukawa na maandiko na vitabu umevisoma, lakini ulivyosoma Yesu ulionaye ndani yako ni marehemu. Lakini sisi tunaongea habari ya mtu anayeishi, Yesu ambaye akikaa ndani yako, yeye sio bubu, sio Yesu wa kubebwa, sio Yesu wa kuhamishwa, yeye anatuhamisha. Kwa hiyo ukitembea mahali anaweza kwambia, mwanangu, hiyo sio njia. Sio kwamba unamwambia Yesu kwamba hiyo sio njia. Kuna watu Yesu wao wanamuelekeza, lakini Yesu wetu sisi anatuelekeza yeye, na ndio maana kila sababu ya kumfurahia huyu mwamba. Oh, maana yeye ananifundisha, ananielekeza. Yeye ni suluhu ya maisha yangu, yeye ni fahari ya maisha yangu. Oh, fahari yangu, fahari yangu, msalaba ulioniokoa msalabani, fahari yangu, fahari yangu, fahari yangu, msalaba ulioniokoa msalabani, fahari yangu. Twende. Oh, tuna fahari kwenye msalaba, maana kama isingekuwa msalaba hata mimi nisingeitwa mtu leo, lakini kwa sababu ya fahari msalaba. Ayagalaga. Acha nikwambie kitu kimoja. Mwenye msalaba wa Yesu, mwenye msalaba wa Yesu ana njia. Yesu akasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa baba yangu ila ya mimi. Maana kama unasema una Mungu lakini hauna Yesu, wewe umetudanganya. Maana njia ya kwenda kwa Mungu ni Yesu. Ili niende kwa Mungu aliye hai, ili niweze kuongea na Mungu ambao wengine wanamuita Allah si nani, ili uongee na huyo Allah lazima uwe na Yesu. Maana Yesu ndio njia, Yesu ndio fursa ya kumpata Baba. Kwa kama una shida na Baba, nenda kwa Yesu. Hakuna anayemjua Baba kama hajamjua Mwana. Lazima umjue Mwana kwanza, ndio utamjua Baba. Anayemjua Mwana anamjua Baba. Maanake njia ya Mwana inatupeleka kwa Baba, lakini njia ya Baba hakuna anayeweza kujua njia ya Baba. Njia za Mungu hazichunguziki, lakini ili ujue njia ya Mungu lazima umjue Yesu. Biblia inasema hivi, hakuna atakayemjua Baba kama Mwana hajamfunulia. Mwana ni Yesu Kristo. Nasema hivi, upende usipende, Ni Yesu Kristo. Ndio. Na kama mwana ni Yesu Kristo, ili ukutane na Mungu, lazima upitie kwa Yesu. Ukipitia kwa mwingine ni makosa, unapoteza muda. Usitake kupoteza muda. I say umepoteza muda sana. Mwambie mwenzako sasa basi, mwambie inatosha, mwambie imetosha. Imetosha. Inabidi sasa turudi kwenye njia ambayo ni Yesu Kristo. Ukirudi kwenye njia ambayo ni Yesu Kristo, na wewe kwamba unaenda unakutana na baba anakuambia, mwanangu, nini shida huko duniani? Unamwambia baba tu maisha tu yamenipiga piga kidogo. Anakuambia mwanangu, unataka nini? Unataka fedha, njoo nikuvishe nguo. Ukiniona hivi nilivyo, Yesu kanivisha. Ukiangalia maisha yangu yote, Yesu kanipa. Hakuna kitu ambacho wazazi wangu wamenipa, ila Yesu kanipa vyote. Na kama Yesu kanipa vyote, sitaki nipewe mwenyewe, nataka na uingie upewe na Yesu. Haleluya! Ni wa thamani, Yesu wa thamani. Selega bregedia. Ni wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa
Bora kuliko vyote.
Ni wa thamani.
Yesu wa
Nataka nikwambie jambo hili moja. Tunaye mtu mmoja tu ambaye anaweza akayafanyia maisha utoshelevu. Hakuna mwingine, ni Yesu pekee yake. Ndio maana moyoni mwangu naona Yesu ni wa thamani kupita chochote. Mungu alinipa neema nikasoma, nikaenda huko ulikwenda, lakini kusoma kwangu hakuna thamani ya Yesu. Kuishi kwangu hakuna thamani ya Yesu. Unaweza ukawa na maisha mazuri, lakini hayo yanaisha duniani. Na kama yanaisha duniani, chenye thamani ni kitu kimoja tu, Yesu. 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 Uwe na magari, uwe na majumba, kama hauna Yesu mwanadamu una hasara. Una hasara. Uwe na elimu, uwe usome sana, kama hauna Yesu una hasara. Utoshelevu wa mwanadamu ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Huyu mwanaume huyu anajua kutengeneza maisha. Wakati mwingine anamuita mfinyanzi, wakati mwingine anamuita jiwe kuu la pembeni, jiwe litengenezalo majiwe mengine. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Paulo, alikuwa gaidi wa kuchinja chinja jambazi, lakini Yesu akamfanya kuwa mtume. Huyu mwanaume ni wa thamani. Remakayadagalaga bregedirimanta mairomosi akata. Ni wa thamani, Yesu wa thamani. Wakati unasogea mbele sasa, ni wa thamani zaidi ya vyote. Selege bregediamanta. Bwana Yesu. Wewe Yesu, wewe shujaa wa msalaba, mawingu yanakujua, falme zinakujua, na uwezo wako Bwana uvuka uwezo wa wanadamu, mbingu zikajawa na utukufu wako, ulimwengu mzima ukajawa na neema yako. Terapakata selegebregedia ika.
Anaitwa shujaa wa msalaba. Alipokuwa Golgotha, sehemu ile inaitwa fuvu la kichwa, msalaba wake ukaonekana umeenda juu ya misalaba yote. Wakati yuko msalabani, mtu mmoja akamwambia jitetee.
Rapakadabosha Rikasema Rapakadaboshenema Karapakadaboshakayanama Rimakosatayanama Karamashakatayanamo Rekarapakadabosha Repakayanamandoroboshakai Ekaramakasi
Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, hebu funga macho yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Rapayanamos Karamaka Kara
Yuko Mungu anayekuwazia mema, yuko Mungu anayekupenda upeo. Moja majira haya ninalo swali moja nikuulize, mtu wa Mungu. Maisha yako unavyoyaangalia, je, yanaenda sawa sawa au maisha yako yanakuhuzunisha? Maisha yako yanakupa hamasa ya kuendelea au maisha yako yamekukatisha tamaa? Yesu ni jawabu lako. Kama yuko mtu mahali hapa anataka kumpa Yesu maisha yake, kama yuko mahali hapa anataka kumpa Yesu maisha yake, unaweza ukasogea mbele kama upo. Ukiwa umefunga macho yako, unaweza kushika mikono yako. Ni kama wote ni wenyeji, ni kama watu wote ni wa kanisani. Hebu shika mikono yako, shika mikono yako, shusha mikono yako sasa, ila nisaidie kufunga macho yako. Sitatumia muda mwingi, na kama dakika 7, 8, 9 hivi 10 sitakumalizia hii ibada. Kama uko mahali hapa hauna sio kwamba hujaokoka, hauna mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, unaweza kuonyesha mkono wako juu. Unaweza kuonyesha mkono wako juu. Mahusiano yako na Mungu yana maswali, unaweza kuonyesha mkono wako juu. Okay, sawa, asante. Basi tunapoenda kumalizia, ninaomba sasa nipate kuomba na watu ambao wanasema ndani yangu natamani kutumiwa na Mungu, lakini nikiangalia njia yangu na maisha yangu na vile ninavyoona, naona siwezi kufanya tena. Unaona kama kuna kizuizi kinakuzuia. Sogea hapa mbele, Mungu aliye hai anaenda kukusaidia. Hiyo shauku yako haitakufa, ila Mungu ni mbeba shauku za watu. Mungu alibeba shauku ya mtu mmoja anaitwa Uzia, ataibeba shauku yako. Wewe ni kijana, ni baba, ni mama, ni binti, sijalishi uko wapi, lakini unaona kabisa kuna jambo kama hilo moyoni mwako, unatamani kwamba Mungu atembee, lakini kuna mahali unaona kuna shida. Hebu kwa kumheshimu Mungu sogea mbele mahali hapa nipate kuomba pamoja na wewe.
Karama
Selegebregedia yamata. Hebu jitahidi sogea mbele. Jitahidi sogea mbele, ongeza hatua zako kama unasogea mbele. Mungu aliye hai anaangalia kitu kimoja. Nani anaipeleka shauku yake msalabani? Shauku yako ikiipeleka kwenye maisha ya mtu, hiyo shauku haitazaa matunda. Mimi sitaki kukutishia katika maisha yangu, maana jukumu langu moja nilopewa ni kumsema huyo mwanaume. Na huyo mwanaume nataka ibebe shauku yako. Selegebregedia yamata. Hebu sogeni mbele hapa karibu watumishi wa Mungu.
Rikaya
Sogea mbele hapa.
Kara Ashama Karapakadabo Shaka Lika Namando Kara Rapa
Selegebregedia yamata ya namando moseta. Alafu wakati wakiwa wamesogea mbele, nitashuka kuwagusa. Alafu nyuma ya hawa naomba nipate watu ambao wanasema kwamba mimi natamani tu Mungu aniguse, sijui kwenye eneo gani, lakini unahitaji mguso wa Mungu. Sogea mstari unaofuata hapa. Wewe unahitaji mguso wa Mungu kwenye maisha yako, sogea hiyo line inayofuata hapa. Alafu Mungu aliye hai anaenda kukugusa.
Rapakashama Rapakashama Nerebos Rapakarapashekeriama
Regabadegeyedegeblegedia Sulaga brogodia. Mungu anajua mzigo wako.
na anajua msiba wa moyo wako, na ataenda kufanya.
Rapakadabosh, Rapakadaboshenema, Erianama, Koramashakata, Rapayamando, Ramakadabosheketai, Karapakadabashakaema, Koramashakatai, Rekete Shamando Robosh,
Naomba watumishi wa Mungu tulioambatana tusogee mbele, wachungaji kama wako wachungaji pia na wengine na viongozi wengine, sogee mbele tusaidie kuwekea watumishi wa Mungu mikono hapo. Zekeyetegelege bregedia, ili tuweze kumaliza haraka, tuweze kuondoka. Raga yaga laga bregedia. Hebu inua mtu wa Mungu, inua mkono wako mmoja wa kuume, inua tu kwa kurelax, inua tu, hata usiinue sana, relax mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Parajedeba, Rapakasiama, Korapashakaya, Rapakadaboshama, Rika Rapakayana, Robo Shakatama, Raka Sainemando, Korama Shakatayana Moya.
Akayadege mata praina mandiribosa.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hosana,
Karamashaka Mekoriana Manda,
Hosana. Mungu anaitwa Hosana ni jina lake pia.
Rapayana, Rakasama, Karamashaka, Rikayana Mando Robosh, Rapakadashama, Rikayana Mando Roboshaka, Karapakadaboshaka, Rikatayana Manda Rabosh, Karapakashanabo,
Anaenda kukufungua. Naomba mtumishi wa Mungu tuweke mikono juu yao sasa. Weka mkono juu ya mtu mmoja na baina.
Pashaka, Rapakayana, Karapakasiapa, Oshakatama, Ramakatarabosaka, Rapakarapasaka, Rapakarapasaka, Raparapasaka, Rapa, Rapakosa, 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 Rapaka, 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 Ribasakata, Rabasaka, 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 Eyaka, Rapaka, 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 Ribasakata, Karabakasama, Rapakadabos, Repakatapa, Rapashakata, Rapakata, Roposaka, Rapakata, Rapakasia, Ribasakata, Saramakada, Rapakasapa, Riposakatama.
Katika jina la Yesu aliye hai. Yekebregedia, ibarapatata, lesha bregedia, ikayatata, yekebregedia, yakayata, ekabregedia, ikapataina, lesha yega, katika utumishi wako, achilia mafuta, achilia neema, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada kwako. Yaka Katika jina la Yesu aliye hai. Yekebregedia, ibarapatata, lesha bregedia, ikayatata, yekebregedia, yakayata, ekabregedia, ikapataina, lesha yega, katika utumishi wako, achilia mafuta, achilia neema, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada kwako. Yaka
Rapashakata,
Tunaenda kumalizia maombi na maombezi. Rima sokopaina. Rakayata gebregedia. Yatakaya. Rimosa. Elaga bregedia. Yana.
Ribosakata, Karapakana, Karapasaka, Rikatayana, Rapakaya, Rapasaka, Rakatayana, Rapaya, Rapasaka, Rakataya, Koramasaka, Rakatayana, Korapaya, Raposaka, Karamakadebo, Rikatayana, Karabasaka, Rikatayana, Rapakadabosha,
Katika jina la Yesu aliye hai. Yesu kayada naipenyeza nguvu ya Mungu ndani yako. Kayada Isaprakayana Ramatayana Pakaria Katika jina la Yesu achilia huo moto mkuu, huo moto mkuu ukatawale ndani yako, ukatawale ndani yako. Kayada bregedia Kayamando ribodesha. Alafu hebu inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako juu mbele za Mungu. Inua mikono yako juu mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Asante mfalme Baba mwenye mbingu na nchi, Mungu aliye hai, Mungu ambaye nikitazama uzuri wako huwa naogopa na shangaa, lakini wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, hakuna wa kufanana nawe Baba.
Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire Jesus, fire Jesus. Open it in my name. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usalama. Karapakadibosh, rapakadabasha, ramakadibashaka, rapakarabosha,
Nasema asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya uzuri wako. Asante Bwana Yesu, asante maana wewe ni mwema.
rikataya,
Asante kwa yote ambayo umeyatenda tokea ile siku ya Jumapili tulipokuwa mahali hapa, tulipoanza kukanyaga viwanja hivi.
ramakadibosh, rapakarabosa, karapakadabosha.